Shekhe wa kata ndio kishanituma niseme amani kwa dakika moja, ili naweka nia katika mambo ya kheri, nitakiwa tuweke nia kubwa kubwa. Kama Mwenyezi Mungu hajaniafikisha siku hizo kuja, akiniafikisha nitakuja, lakini asiponiafikisha ndo nishasema japo kidogo. Man la yutraku kul la yutraku kul, lisilowezekana lote haliachwi lote. Amani ni Uislamu, na Uislamu umehimiza mtu kumpa mwenzie amani maeneo makuu matano. Akimpa Muislamu mwenzie amani maeneo makuu matano, atakuwa amempa haki yake na amemheshimu. Lakini asipompa mwenzie amani maeneo makuu matano haya, amemdhulumu. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu wote hawana nusra na msaada wake Allah. Waislamu pamoja na karati zetu na adiani mutaaddida, pamoja na matabaka yetu na dini zetu tofauti, kuna alwatani, uzalendo, utaifa, na kuna Utanzania. Mimi binafsi nasema hata kama maisha ya Tanzania baadhi tupo chini sana, lakini kuzaliwa Tanzania ni neema, hasa kwa wale ambao tumebahatika kidogo kusafiri. Weather ya Tanzania yenyewe, hali ya hewa ni shwari, na hutoijua neema ya Tanzania labda uzaliwe hasa kule tulikozaliwa sisi Tanga. Wajua katika mikoa 26, 27 ya Tanzania, Tanga ndo mkoa wenye matunda mengi. Kila rais anaenda kule kusifu. Kuna neema ya hali ya juu sana. Na nchi ya Tanzania ina mazuri mengi. Kwanza watu wake ni wakarimu, lakini kubwa zaidi, baada ya nchi ya Maka kuwa na amani iliyoahidiwa kwa dunia, nchi ya pili yenye amani nzuri ni nchi yetu ya Tanzania. Sema tu la tu'rafu neema illa bizawalihi, neema haijulikani mpaka iondoke. Sisi tunasema kama nafasi ya masheikh hatujihusishi na siasa na vinyang'anyiro, wala msikitini hatuzungumzii wagombea, isipokuwa tunazungumza kwa wale watu tunaowamiliki msikitini kwamba Muislamu yoyote isiwe sababu ya uvunjifu wa amani kabisa. Wala hatusemi kwa sababu ya kumsaidia rais. Si tunasema kwa mujibu wa dini yetu. Dini yetu haitaki fujo kabisa, na hakuna chombo chochote duniani kimeshawahi kuizungumza amani kama Uislamu. Uislamu una dini na amani, ila tunashukuru kwa kupitia huu uchaguzi tumeongezewa madai wa kutusaidia kuitangaza dini yetu. Kila anayehubiri amani anahubiri Uislamu, anahubiri Uislamu. Maeneo matano mpe ndugu yako amani. Eneo la kwanza, mpe mtu amani ya moyo. Ni haramu kumfedhehesha na kumtisha tisha mtu. Usimchimbe mtu biti. Mikwara inadhoofisha, inatia hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi. Hofu hatari sana. Angalia, kuna mtu alikuwa anasafiri na ndege, ala sabili mithali, ndege ikaleta tabu, wakaambiwa chini ya kiti cha ndege kuna maparachuti yale mtavaa, alafu kila mmoja apige bismillah ajirushe. Watu wanauliza tujirushe wapi? Chini, hali mbaya. Alafu usiku kila mtu anawaza Sasa hapo ninapotua anamuuliza rubani, tunatua kwenye maji au? Ambia mimi mwenyewe sijui. Kwani huwezi kuipeleka peleka ndege? Ambia inawaka moto, utakuwa jivu sasa hivi. Sasa chagua, utakufa kwa kujitupa au kwa kuungua na moto. Pale Mungu anakuwa karibu kweli kweli pale. Allah Allah, Karim Karim. Basi watu hawaelewi, basi unavalishwa kinguvu unatupwa, unavalishwa unatupwa. Sasa hapa lile parachuti lina batani hapa. Ukisharushwa unabonyeza pa, linafunguka, alafu unashuka taratibu taratibu. Sasa mtu mmoja alivyotupwa ile hofu, bonyeza batani utakufa we, ile kitete kavunja ile batani. Masiara ujue, kila akiangalia ndo haifunguki, likawa limejifunga hivi kama mwamvuli, akawa anashuka spidi, wenzia hapo juu na huyu anaenda kufa. Lakini aliomba Mungu hatari, ya Rabbi, si unajua ninavyoswaligi pale Kitunda mi swala tano, si unajua ya Rabbi mi mja mwema, kataja kila zuri. Imani inaponya kweli bwana. Ile kutuatua mara kaanza kudondoka dondoka kwenye miti, kanasa kwenye mti mmoja hivi, akawa ananasa. Cha mwanzo alhamdulillah. Sasa ule mti alivyonasa pale, akataka kuufuata ule mtawi ili akae, kumbe kile kitawi kidhaifu kikaanza kukatika, kakakakaka, kabidi atulie pale pale. Ni usiku, hajui mti upo huku au tawi lipo huku, kila akijaribu linataka kukatika. Akasema safari bado inaendelea, na huu mti unajuaje kama ni mnazi? Mnazi mrefu. Akaona shughuli bado, akaanza kupiga tena dua, anaomba amani, ya Rabbi amani, ya Rabbi amani, nisaidie. Sasa kwa sababu kaomba sana na alikuwa na yakini, ikasikika sauti inamwambia jiachie uokolewe. Mnasemaje? Jiachie kwanza, nyie kina nani? Sisi malaika. Akitizama, mbona sioni mikono? Ambia wewe si unamwamini Allah? Ndiyo. Basi jiachie, utadakwa. Jamani, acheni masiara, mjue jamani. Nataka umshike kabisa. Hofu. Kila akiomba nisaidieni, ambia wewe jiachie, utaokolewa. Akasema pengine mishetani. Akakaa pale pale, hajajiachia mpaka kukacha asubuhi, mikono ilimuuma. Alipokucha asubuhi akakuta miguu yake na ardhi kama hapa chini hivi kidogo tu. Pata tabu, kumbe lilikuwa chini kabisa. Imani. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo, mpe mtu amani. Sipende kutisha tisha watu. Wanaotutisha wote wanapata dhambi. Hata mimi mwenyewe natishika. Kitanuka, tutavuruga, tutaua. Si tabia nzuri, si tabia sawa sawa. Kuna watu hatujiwezi kukimbia, kuna wengine wana presha, matatizo ya moyo, akitembea hapo na hapo anakaa. Huyu unamjengea taswira gani? Uislamu unakulaumu sana. Ndio maana Mtume kakataza vyanzo vyote vya hatari kuvielekea. Anasema laisa minna, si katika Waislamu anayebeba silaha mbele za watu. Umebeba sana mashine gani yako na ijaribu jaribu tu. Bwana weka pembeni ndugu yangu. Hakuna shekhe, hii ukipigwa una basti. Usimtishe tishe mtu. Au unakuja na panga unazunguka zunguka nalo huko mtu. Bwana panga hilo shekhe, panga hilo. Ambia sunna hii, hapana. Usibebe silaha mbele za watu kwa sababu unanyima amani ya moyo. Hakuna majaribio katika uhai. Kwa hiyo tusitiane pressure. Angalia mwanamke mmoja alimnyima mumewe amani ya moyo, akashindwa kuhutubu hutuba ya Ijumaa. Shekhe alikuwa ni shekhe fasaha, akitoa hutuba hapa utoki. Sasa wanawake wakasema shekhe anatisha, mashallah. Akaona wivu, akaambia wanawake wenziwe, ile hutuba nilitoa mimi jana. Akaambia wewe au shekhe? Ambia mimi.
Ah, hebu nenda zako. Ambia, au mnataka wiki ijayo nisitoe hutuba? Ambia ndiyo usitoe. Shekhe aliporudi tu kwenye Ijumaa akamwambia naomba talaka yangu. Na mke anampenda. Talaka ya nini tena waifu? Awe niache tu, tushachokana basi. Kila akirudi jioni, niandikie talaka sasa hivi. Kwani nimekufanyaje? Ah, wewe usitaki kujua umefanya nini, niandikie talaka. Mpaka ikafika Jumatano siku ya kutwalia hutuba, shekhe kashindwa kutwalia hutuba. Mpaka ikafika Alhamisi, utanipa talaka hunipi? Ilipofika Ijumaa ili akahutubu, mke akamfuata shekhe akamwambia, sasa sikiliza, wewe naona husikii, nenda zako kwenye Ijumaa, ukija hunikuti, naondoka. Unayo amani ya moyo? Wewe unajua utamu wa mke. We mke akikudai talaka, waweza ukakutana na kitoto kidogo unakiuliza, shekhe eti ananidai talaka, wewe unasemaje? Unachanganikiwa, inauma. Shekhe alipofika kwenye Ijumaa, Ijumaa za zamani ulikuwa unaletwa na yule mbashiri kuanzia kule, yubashiruhum birahmatin minhum wa ridwan wa jannatin lahum. Sasa shekhe akawa analetwa na mbashiri, kaanza kutolea hutuba kule kule mlangoni, innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfir. Watu wasema leo hutuba ya leo kali, inaanzia kule. Alipofika kwenye mimbari, baada aendelee, kainama, sijui nitamkuta au ashaondoka, Mungu wangu. Watu bwana mshusheni, khatibu hayuko sawa, ataharibu huyo. Akapandishwa mtu mwingine. Hutuba inaisha, kaenda mbio nyumbani, wife upo? Akamwambia nilikuwa nakutania. Ah, utani gani huu bwana, ushanichanganya namna kama hii. Ambia si nilikuwa nataka nijue tu unanipenda. Akawafuata wale wanawake, nimegoma kutoa hutuba, sijagoma, nimemchanganya, sijamchanganya. Sasa wiki ijayo mnasemaje? Nimchanganye au muachie? Wiki ilokuja kamtuliza mume, amani ya moyo. Alipopanda kwenye mimbari kama simba, katoa vitu vya sawasawa. Sasa nakuulizeni leo, kama nimenyimwa amani ya moyo hapa, pangetoka kitu hapa? Unaona mchezo? Kuna shekhe mmoja alikosa amani ya moyo, alipochukua maiki kutoa maidha, akawa anaweka masikioni, amma ba'd ikhwan, shekhe weka hapa amani. Amani eneo la pili, amani katika heshima ya mtu. Kila mmoja ampe mwenzie heshima katika amani yake, amani ya heshima. Usivunje heshima ya mtu hata kama yeye mwenyewe hajiheshimu. Muhimu sana, muhimu sana. Lakini leo watu wanavunjiana heshima wazi wazi. Maisha yote Mtume hajai kumvunjia yoyote heshima. Mtizame Nabii Allah Isa alayhi salam, alipita sehemu na wanafunzi wake, ya lahu min jifa, wanafunzi wanapiga kelele, sema ah, mbwa ananuka mzoga huyu, ya lahu min launiha, angalia rangi yake nyeusi. Kila mmoja anamponda yule mbwa. Nabii Isa sema ya lahu min bayadil asnan, mashallah, meno yake meupe, ma ajmala, mazuri meno yake. Kisha akawaambia sivunje heshima yake, halafu mnamtia ila mbwa au alomuumba mbwa. Kwa hiyo kumpa imamu heshima ni jambo la lazima. Kumpa jirani yako heshima ni jambo la lazima. Kuheshimu ndoa ya mwenzio ni jambo la lazima. Kumheshimu bodaboda mwenzio ni jambo la lazima. Kumheshimu kiongozi mahma kana, hata kama si Muislamu, wallahi ni jambo la lazima. Usidhalilishe watu kupitia ulimi wako, kupitia mikono yako. Wewe ndio Muislamu. Sehemu ya tatu, kumpa mtu amani katika familia yake. Msipige watoto, msipige mawe nyumba za watu. Muislamu itakiwa akitoka kwake ahakikishe familia yake itabakia salama. Usivunje vioo vya watu, usiibe, usidhuru familia ya mtu. Kwa hiyo mtu kumpa amani katika familia yake ni jambo muhimu.
Mabwana, mimi nimekuja hapa Kitunda, kwanza nimehakikisha nyumbani kwangu amani ipo, na natarajia nikirudi amani itakuwepo, na kama nitapigiwa simu sasa hivi ya kuonesha kwamba amani nyumbani kwangu si nzuri, hapa tena sikai, nitaomba udhuru. Nani hapa ana kifua aambiwe nyumbani kwako huku kuna vurugu, nyumbani kwako huku kuna shida, afu ataendelea kukaa hapo. Sasa siku za uvunjifu wa amani, kuna watu wengine wanaenda kubaka familia za watu, kubaka wake za watu, kuchinja watoto za watu. Kuna watu wamezuiwa sasa hivi, wana imani za kishirikina, wanataka maaribino wawaue, wanyonge watoto. Sasa ikivurugika amani, wamepata fursa, wamepata fursa. Kwa hiyo amani kuipa familia ya mtu ni jambo la lazima. Amani sehemu ya nne, kuheshimu viungo vya mtu. Mwili wa mtu mpe amani, hili ni jambo la lazima. Lakini la mwisho, kumpa mtu amani katika mali yake. Wengi wao wanatamani amani ivurugike ili waibe, ili wavunje, na haya ni makosa na hakuna hata moja linaloruhusiwa na Uislamu. Kwa hiyo sisi, kwa sababu Tanzania Waislamu ni wengi kuliko watu wa dini nyingine, kwa hiyo tukiambiana msikitini, jamani, vurugu, utaona nchi itaenda salama. Na sisi tunawahusia wanasiasa wote bila kujali vyama vyao, wawe na siasa safi, wawe na siasa safi, wasidhulumiane na wala wasipate certificate ya kutukanana, kwa sababu wao wakianzisha mambo sote tunaharibikiwa. Na la mwisho, hiyo tarehe 29 kama sijakosea, ya kupiga kura, basi insha Allah kila atakayeafikiwa kwenda kupiga kura akimaliza arudi nyumbani kwake akae na familia yake, asianze ushawishi. Mimi nimealikwa mkoa wa Singida tarehe 22, 23 kuna hafla ya Maulidi kule. Basi hafla ile nilikuwa naipigia mahesabu, namwambia yule bwana, kwa nini msingefanya baada ya uchaguzi? Maana hata ile tarehe kukaribia uchaguzi mimi sitaki kuonekana na landalanda, nataka nikae na familia yangu, nikae nayo kwa pamoja. Mwaka jana walipokuja uchaguzi, nilikusanya ndugu zangu wote wote, nikakaa nao, na mmoja kati ya ahli yangu ambia, kwa nini usifanye kama mwaka jana? Ndugu zako wote tukakusanyika, tukaomba dua kwa pamoja, tukamwomba Allah uchaguzi upite salama salimini. Ama hope au amal, insha Allah uchaguzi utapita salama salimini. Hili joto hili ni la miaka yote katika vinyang'anyiro, lakini tuna asilimia utapita salama insha Allah, kwa sababu wahalifu wachache ambao wanatarajia kufanya fujo hawana jeshi, hawana nini, na jeshi lipo katika utulivu, na kwa dua tunazoziomba nchi yetu itaenda salama. Na la mwisho, tusifungue milango ya dhana. Kila anayeongelea amani katumwa, atumwe na nani? Sisi mfano kama mimi, imani hiyo sina kama nitakuja kuwa mwanasiasa, hiyo imani hiyo sina, wala hiyo fikra imekufa kabisa. Yaani mimi nitaka niwe shekhe tu hivi na mlinganiaji, yani naona safi kabisa, sawa eh? Kwa hiyo sisi tunasema chama chochote kitakachopita tunakiombea Mungu, lakini tunawaagiza wafanye mambo kwa maslahi ya nchi, na tunaomba dua yule ambaye atakuwa kiongozi na kweli atakuwa na maslahi na umma, Allah ampitishe. Lakini yule ambaye kaeka mbele maslahi yake na kufuja umma, Allah amnyime kura hizo. Lakini pia nasaha ya mwisho, wale viongozi, atakayepita ajue Allah kampitisha, amshukuru Allah. Na yule ambaye hakupita, si kwamba hana sifa, ni kadar. Ndio maana kuna kura, na kura zilianza zamani na tunahangaika tu, lakini yuko ambaye Allah ashamchagua atakuwa rais wa Watanzania, hatumjui ni nani. Sasa pale atakapopita, si tuseme alhamdulillah, ndo Allah katupitishia huyo. Lakini nikwambieni, Lazima nchi iwe na kiongozi. Afadhali nchi iwe na kiongozi dhalim, afadhali nchi iwe na kiongozi si mtu wa dini hii dhalim, kuliko nchi ikaenda bila ya kiongozi. Nchi ambayo haina kiongozi watafikishana pahala pabaya sana. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuletee inshallah kiongozi, lakini sio sasa hivi tu, mpaka vizazi vijavyo na kila uchaguzi mihemko ipungue na amani ya nchi yetu idumu insha Allahu taala. Amin, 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 amin. Kwa hiyo.